Nikiwa kijana mlevi, mtukutu, na Martin aliweza kunilea mpaka akakuja kunionyesha mambo ya Mungu. Hiyo ndio kwa sababu ungeshangaa nimetembea na Biblia. Sema kwa nini anatembea na Biblia na yeye sio mhubiri? Martin ndiye alionyesha mimi ya kwamba hii kitabu ndio constitution ya Mungu. Kwa hivyo amekuwa rafiki yangu mpaka tukahama pamoja hapa Tidibare. Yeye ndiye akaniambia tuishi hapa. Ilikuwa tuhame twende Kibuk, lakini Mungu akaona tukae hapa. Kile nataka niseme ni hivi kwa ufupi, ya kwamba mzee Martin Morongo alinionyesha kazi ya Mungu ambayo ninafanya mpaka sasa. Vile ilivyoanza ni hivi, sisi tulikuwa tunashiriki kanisa moja, ilikuwa hapa juu. Mimi nilikuwa Muislamu, sikujua mambo ya Mungu. Nilikuwa ni mtu wa dunia. Watu wengi wazee wananijua. Hawa mama wenye wanavaa nguo mbaya mbaya hivi, mimi singebakisha, wacha tuseme hii maneno. Lakini baada ya kumjua Mungu niliwabakisha kabisa. Tangu miaka ya 90 niliamini neno la Mungu mpaka leo. Hakuna mwanamke atasema nimewahi kumsumbua. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tulipokuwa tunashiriki hapa, namalizia, tulikuwa tunashiriki hapa, tukakutana na watu wengine wanabeba Biblia hapa juu, tukakaa chini. Walipoanza kufungua Biblia hii, nikauliza, na hii maneno iko kwa Biblia yetu? Nikachukua Biblia yangu nikasema wacha tusome yangu. Waliposoma yangu, Biblia ikaonya mambo mengi sana kuhusu jamii, ya kwamba hakuna mwanamke anaweza kuwa mhubiri, ni laana. Hiyo unapata katika Wakorintho wa kwanza 14:34. Unakuja unapata katika Timotheo wa kwanza 2 kuanzia 8. Biblia inakataa. Nikakimbia na hii Biblia, namaliza, sio kuhubiri.
Anamaliza hahubiri.
Nikakimbia na hii Biblia mpaka kwa pasta yangu. Nikaambia pasta, mbona wake zetu hapa wanahubiri na kumbe hii kitabu ya Mungu hii yangu sio yao, imeandikwa ya kwamba simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanaume. Pasta yangu badala ya kusaidia mimi akasema, ama umekutana na kina nani? Mimi nikaambia hapana, nimekutana na watu ndio, lakini walinisomea Biblia yangu. Tukashindana na huyo pasta kwa sababu mimi ni mtu mwaminifu, nikaamua kuachana naye na nikafata maagizo ya Biblia. Kwa kumalizia nasema hii ndio constitution, hii ndio katiba. Hakuna kanisa hata moja itakupeleka mbinguni, lakini hii kitabu kama utaifata vile imesema, utakuwa candidate ya kwenda mbinguni. Hakuna kanisa hata yangu ambaye itakusaidia, lakini hii Biblia. Mungu abariki Egureno Pastor Stephen Chemasuet. Ukiingia kwa YouTube ukinitafuta utapata maneno mengi ambayo ninaongea kuhusu safari ya kwenda wapi? Mbinguni. Mungu awabariki sana.
Asante. Asante mchungaji. Unajua sisi wachungaji.